We good, tupo na Ray wa Kajala hapa. Ray, mambo vipi?
Poa.
Ray Kajala. Ngoja, alikuwa ni role model wako tangu mwanzo au siku hizi hivi baada ya kuwa umekuwa star na wewe na yeye sasa ndio unamfuatilia mambo yake?
Alikuwa ni long time ilikuwa, yeah.
Ni wewe mwenyewe ndio uligundua kwamba sasa hivi nafanana na Kajala au hata watu wengine walikuwa wanakufananisha na Kajala?
Yaani watu ndio walianza kunifananisha na Kajala baada ya kuweka bridge. Ila sio kama mimi mwenyewe kujiona nimefanana na Kajala, ila ni mtu ambaye nilikuwa namkubali nini. Cause zile movement alizokuwa anazifanya nini. Hivyo.
Unamjua Kajala tangu lini? Kipindi yupo na kwa Majani akiwa anaigiza, akiwa kwenye ndoa yake ile ya mwanzo au sasa hivi akiwa mjini wa moto hivi?
Tangia akiwa anaigiza hivyo, anaigiza igiza, anatoka nini, vitu alivyovifanya, kuna vingine siwezi nikaongea, ila ni muda ambapo nimemjua mimi.
Okay, miaka inaenda, muda unaenda, utakuja kuwa mama. Ana mtoto pale, yale malezi yake vipo, unachukuliaje vile Paula alivyo na Kajala jinsi wanavyoroll na mwanae na skendo skendo za Paula za hapa na pale?
Kwa watu wengine au tuseme kwa kibongo in short, kwa sisi hapa, mtu anaweza akasema yule mama hana maadili mazuri anayomlelea mwanae, yaani maadili ni mabovu, si unajua?
Ndio. Kwa kuhukumu wapo wengi.
Ni wengi sana, yani ni wengi sana ambao wanafanya hivyo. Yani ni hata mimi kuchukua ili jina ambao nimelitumia kama Kajala limekuwa kama kwangu ni zoom, yani kama imekuwa kama ni shida, yani watu wananiambia kwa nini umetumia sasa Kajala? Why Kajala? Why Kajala? Mimi nimesema kwa sababu mimi nampenda hata hivyo. Ila kwa sisi huku Bongo mtu kama Kajala naona kama ana malezi mabaya kwa mtoto wake.
Ndio.
Ila kwa wazungu wenzetu wanaona like yeah.
Ndio yenyewe hiyo sasa mtoto wa
Ila Kajala ni mtu ambaye alikuwa anaishi kizungu yani.
ndio.
Yani hajali in short tuseme.
Nini unapenda kwa Paula kama mwanao?
Paula kusema kweli sio kwamba simpendi, nampenda. Ila hamna kitu ambacho nakipenda kwake. Hamna chochote ambacho nakipenda kwake. Yani tu ni mtu ambaye sio kwamba unajua ile kuna watu ambao unakuta nampenda sana kwa sababu ni fulani au kwa sababu ni kitu, kwa kitu fulani.
Ndio. Ndio.
Ila kuna mwingine unakuta ni mshikaji tu kwa sababu mambo vipi poa fresh fresh. Hauwezi ukawa na chuki naye. Na huwezi ukamsema vibaya kwa sababu eti namchukia nini, amekufanya nini, hajakufanya chochote. Kwa hiyo utakuwa tu unampenda lakini ile sio kama like a best friend, like a best friend forever. Yani yule mtu ambaye yani hivyo ushanielewa. Lakini
Kuna kazi ya sanaa ambayo umewahi kuifanya ambayo unajua kabisa hapa ilitakiwa akae Kajala, lakini hawa watu labda wamechukua, wameona mimi nafaa kumpresent Kajala, yani kwamba wewe unafanya pale kwa sababu kwa ajili ya Kajala, yani unajua kabisa hapa ni Kajala ndio ilitakiwa akae, lakini mimi nafanya watu wananifananisha na Kajala.
hiyo kwangu, yani kwangu mimi hapa mimi nimeichukulia like kazi.
Ndio, sasa kuna kazi ambayo tayari umeshawahi kuifanya, labda ukaitwa sehemu uende ukashoot video, ushoot video kwa sababu labda unafanana na Kajala, sio kwa sababu wewe Ray, kwa sababu unafanana na Kajala ndio inatakiwa ukae hapo.
Video nyingine tofauti na hiyo.
Sijui video gani, lakini umewahi kushoot video yoyote ambayo ilitakiwa shoot Kajala, lakini kwa kuwa Kajala hayupo unashoot wewe badala yake?
Hicho kitu hapana, hakijawahi kunitokea. Ila ni video tu ya Angela tu.
Ndio.
Ehe, ila watu wananifanya. Unajua mimi ni mtu ambaye nimeshafananishwa na watu aidha kama watatu hivi.
Oh.
Nimeshafananishwa na yule mdada ambaye anayemiliki kitimtimu.
Okay. Pili.
Alafu pia nimefananishwa na Masharafu. Kuna rafiki yangu mmoja nakumbuka kipindi nilikuwa nasoma. Kipindi nilikuwa nasoma akawa ameniambia nisijeka bridge.
Ndio. Ndio.
Niko hivi na nywele zangu nini. Akaniambia unajua nini ujue? Umefanana sana na Masharafu. Masharafu? Masharafu ni nani? Nasoma yani kipindi nasoma niko sekondari.
Lakini alisema unafanana naye kitu gani?
Sikia sasa, mimi nikamuuliza Masharafu unafanana nini?
Labda mtindo.
Yaani tu mwili nini nini. Mwili tu naomba unionyeshe Masharafu kumuona hivi. Hivi serious mimi nimefanana na Masharafu?
Labda kuna kitu yeye macho yake alivyokuwa anaangalia akicheki mtindo anaona hapa huyu Masharaf kabisa. Au ulikuwa unacheza vile kutingisha kama anafanyaga yeye?
Hapana, kwanza mimi sina hizo mambo eti like kama hivyo Masharaf si kutikisa matiti. Ah, no, sina. Ila ni dada ambaye namkubali nini, nampenda, yani napenda yani nimuone, ni mchangamfu, yani yuko hamu na kila mtu.
Hasla.
Kwa hiyo ni sio kwamba simpendi Masharaf, nampenda, ila nimeshafananishwa naye.
Watu mjini wakiona labda unaenda unasafiri kwa njia unazopita, kuna watu wanaopata hasira, hapana, jitafute kwa njia yako. Kuna mtu amewahi kukupa comment kama hiyo kwamba kwa nini unajifananisha na Kajala, kwa nini unakuwa copycat?
Hivyo vitu vipo.
Kuna watu kabisa wanakuja.
Of course. Yani watu kama wapo, yani kwamba kwa nini utumie njia Kajala? Why Kajala? Unajua?
Lakini
Mimi nina kitu kimoja but sitoweza kukisema. Sawa.
Yeah.
Mimi naelewa nini nakifanya.
Okay.
Mimi naelewa nini nakifanya, lakini kuna watu ambao kweli wanaambia usikako kweli umefanya na Kajala nini nini, yani jinsi ulivyo, the way ni kuangalia na bridge hizo, yani kweli like Kajala huyo hapo. Unaona? Ila kuna watu wengine kama sijajua ni wivu au sijajua ni nini. Ila ndo unakuta ndio hivyo anakuambia kwa nini Kajala, kwa nini Kajala, unajua Kajala na skendo gani nini? Skendo za Kajala nadhani unazielewa nini, ila mimi I don't care kwa sababu unajua unatakiwa uishi kizungu.
Okay.
Yani unatakiwa ni uwe mzungu fulani yani. Kama Gigi, ukimuona Gigi.
Okay.
Gigi ni mtu ambaye anaishi kizungu, yani ajali. Kwa sababu ni mtu ambaye anajilisha mwenyewe nini, yani anajitegemea yeye mwenyewe kama yeye. Hakuna mtu ambaye labda anamlipia kodi au vipi, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo, yani tunatakiwa tuishi humo. Yani sio kwamba fulani bwana amesema hichi na wewe humo humo. Hapana, unaangalia ni nini ambacho unakifanya, unaangalia malengo yako. Hutaki kuangalia hapa mbele. Yani unatakiwa uangalie mbele. Yani uangalie yani zaidi, yani zaidi na zaidi.
Lakini kuna watu wanachukia wewe kuwa
Ya, wanachukia, yani wanachukia kabisa, yani kwa nini si nini hivyo hivyo. Yani maneno maneno ni, ila mimi I don't care.
ni watu ambao unavyohisi wanavyoongea hivyo wanakupusha wewe, ni wale watu ambao wana backup yako ni marafiki zako wewe, au ni wale watu wa upande wa Kajala kwamba wanaona unamharibia brand Kajala?
Hapana, kwa sababu watu ambao wako sana karibu na Kajala mimi na mahusiano nao, yani urafiki like a friend.
Hawana shida na okay.
Wananiambia huo upepo unaotembelea ni huo huo, ni sawa nini kweli nini, vitu kama hivyo. Wana support nini ma project ya Kajala akiwa anafanya ma project yake, mimi si mtu zinaita.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo hata ma event nini vitu kama hivyo, yani same thing. Ila kuhusiana na wale watu ambao wananipinga mimi ni sina niliu, sio kwamba ni mtu ambaye labda wanamjua sana Kajala. Ni vile tu wanasikia maneno, si unajua watu. Afu sio kila kitu ambacho kinaonyeshwa ba aidha kwenye mitandao unakuta labda ni cha ukweli au cha uongo. Kwa hiyo unakuta labda mtu kwa sababu anamjua Kajala tabia zake ni vipi na vipi, basi unakuta anakuambia hizo ni vitu ambavyo unajitengenezea hata ni usiolewe sijui ni nini, au maneno yanakuwa ni mengi yani.
Yaani kwamba usipokuwa kama Kajala ndio utaolewa.
Hivyo yani.
Okay.
Kwa vitu kama hivyo.
Umewahi kuongea neno lolote na Kajala, labda hata kupiga story au hata kusalimiana naye tu, ulionaje labda reaction yake kukujibu kwake?
Iko vizuri. Ni mtu ambaye namkubali kwa sababu yuko humble na kila mtu.
Ulipoongea naye hakuwa na comment kwamba kwa nini unaniiga labda au nafurahi vile unavyoniiga?
Hamna. Hajasema kwa nini unaniiga au unafurahi kwa nini unaniiga. Yeye tu ni anatabasamu.
Hana maneno yake, hana maneno mengi.
Hana maneno mengi. Ndio wazungu, mzungu awe na maneno mengi. Waswahili ndio wanaweza akawa na maneno mengi akwambia sijui why unani sijui unanifuata sijui ni nini au vipi vipi vipi. Ila yeye ni mzungu. Yaani nimeshakwambia ni Kajala ni mzungu, yani anaishi kizungu, anaishi yeye mwenyewe kama yeye.
Currently Mama Paula ana project yake inaitwa Behind the Gram. Unaona kabisa maisha yake halisia yanaonyesha. Umeshafikiria kwenda kumsupport siku moja ukamsurprise pale, dada na mimi leo nataka nionekane behind the gram?
Sijawahi kwanza kufikiria kwa sababu unajua ile movie inahusiana kwanza na lifestyle yao yani. So hata kama mimi nikiwepo Mimi nitakuwepo kama nani au labda nitaenda kufanya nini kwenye hiyo movie. Kwa hiyo tunaangalia. So ndio naweza nikaenda kumfuata nikamwambia, "Mami, nataka uniweke na mimi ni shoot kwenye behind the camera." Sasa anaweza ndio akaniweka. Sasa naweza nikaenda kushoot nini au naenda kufanya nini? Unajua unaangalia labda nahusika hivyo kitu kama hicho, labda kama kinanihusu mimi, kama nilivyoshoot kwenye nyimbo ya Anjella, mhusika alikuwa anatakiwa ni Kajala, kwa akaamua utumie uhusika wangu mimi. Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo. Kwa hiyo siwezi nikaenda kushoot kwenye ile movie afu ile movie inahusiana na maisha yao nini, mambo mara si mahusiano, ni vitu kama hivyo, si hivyo. Na mimi sipo kwenye maisha yao bado, yani sipo, yani sijaingia ndani kwa kabisa, yani kwenye maisha yao kabisa, yani kama like a family.
Okay. Good. Kipindi anadate Kajala na Harmonize, umewahi kuvutiwa na ile penzi lao? Labda vile kwa sababu drama zilikuwa nyingi sana, penzi lao lilikuwa kwenye kio sana, tulikuwa tunaona sana.
Yeah. Nimeshawahi kuvutiwa nao kwa sababu ni penzi ambalo lilikuwa kwanza linavutia kwa kila mtu. Wewe hata ukiona like a gym, siku fresh nini. Ni penzi ambalo lilikuwa ni mashallah yani, range nini vitu kama hivyo. Yani ni penzi ambalo hata nahisi hata wanawake wengine ambao walikuwa wanatizama lile penzi walikuwa na wish sana wangekuwa ni wao.
Okay.
Hata mimi mwenyewe pia niliwish, ila
Ama angenichukua mimi.
Yani so hama angenichukua mimi, sijasema hivyo, ningewish kwamba ningepata na mimi like mwanaume kama hivyo, yani kwa kipindi hicho sasa. Maana mimi na bibi wangu sio kwamba tulianza mahusiano, walitutangulia kama tulivyosema. Kwa hiyo niliwish yani nipate na mimi mwanamume hivyo, upendo, hata kama hana money ila tu ana care, vitu kama hivyo.
Okay, ulivyokuwa unamkubalia Hamu Junior kipindi hicho anakuapproach, ulikuwa unamkubalia kwa picha ya Harmonize au Hamu Junior mwenyewe kama mwenyewe, hata bila kutumia, hata kama Harmonize asingekuwepo?
Mimi nilimkubalia yeye kama yeye. Yaani mimi nilimkubalia kwa mapenzi yangu mimi, kwa sababu kwanza nimeshakwambia mimi DM zinazokuja ni nyingi, masponsor ni wengi, kazi ni nyingi. Yaani wasanii wanao DM ni wasanii tena wakubwa, ila sitowataja. Ni nyingi. Kwa hiyo useme sijui Harmonize, kama ningekuwa bado nataka nimcheat Harmonize ningekuwa nishamcheat long time, yeah. Kwa sababu mtu anakucheki akwambia, "Mchumba nataka to meet nini," hivyo yani unakuta yani hivyo yani.
Nini kinasababisha usimcheat? Yaani kuna ugumu gani?
Ni mapenzi afu pia ni moyo. Moyo anasema moyo.
Una date naye kutegemea siku moja labda tutakuja kukuona ukiwa kwenye range ambayo amekununulia yeye. Unajua wewe una uwezo wa kuja kununua wewe mwenyewe, yeye kukununulia wewe.
Eh.
Ili uwe kama Kajala.
Mi soon tu ataninunulia na yeye range.
Okay, ni kitu gani kitasababisha umwache? Yaani siku moja ukifanya hicho kitu, basi hata kama kweli nakupenda, siku hiyo nitauvua upendo wangu.
Yaani labda sijui nimfumanie labda.
Sio ukimfumania tabu iko wapi? Naye kama bado anakupenda.
Mimi nahisi yani kumfumania.
Ila akikuomba msamaha naisha.
Lazima ataisha kwa sababu ujue mapenzi yani hata kama ni yani sijui mpaka yani sijui ni nini labda nifanye ndo nita give up. Sijajua ni kitu gani ambacho kitafanya mpaka ni give up.
Umewahi.